Yeye ndo atatueleza ametokea wapi, ushupavu hii ameutoa wapi, talanta hii ameutoa wapi. Bila shaka itakuwa ni mahojiano ndefu lakini fupi, ikiwa atajibu maswali yetu jinsi inavyotakikana. Kama mnavyojua, mimi ni Abubakar Hussein ama MC Abu. Tumeianzisha hii program kuweza kuwafunza wanafunzi, hasa tunaye mwalimu Abdifatah hapa ambaye ameweza kuwafunza wanafunzi Kiswahili pamoja na Kisomali. Nitampasha kidogo aweze kuongea na wanafunzi wake, alafu tuingilie mchakato mzima ya kumhoji kijana huyu mshupavu.
Shukran sana Abubakar, ambaye mimi humwita Jaja Jukwani, na sio mimi peke yangu, wengi wanamtambua kama Jaja Jukwani, ilhali yeye hapendi kujiita hivyo. Na utaniruhusu Abu, niongee na wanafunzi wangu dakika moja, sivyo? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ardayda waxaa idin ogeysiinaa wax yar rabnaa inaan ka faa'iidaysano warka meeshan ka socdo. Wiilashan waxay ku hadli doonaan Swahiliga, haddii noqotona Englishka. Marka siwa Swahiliga waxaa aragteen cashirada qadka ka bixinayno oo YouTube ka bixinayno in cashiro qoraal ay u badan yihiin. Marka fursad haddii ay noo noqoto, noo suurto gasho in activity mise barnaamijyo ku hadal ah inaan soo bandhigno, waa isku dayi doonaa barnaamijyada camal markay meesha soo galaan inaad ka faa'iidaystiin. Marka dadka Swahiliga ku hadlayaan inaad ka faa'iidaystiin oo waxay dhahayaan isku daydiin inaad fahantiin. Halaas ayaan la socodsiinaa. Wabillahi tawfiiq. Abu, unaweza endelea kutoka hapo.
Asante sana mwalimu Abdifatah. Najua umegonga Kisomali lakini itatubidi tu tusikiza kwa masikio. Bila kupoteza muda ningependa kuanza maswali. Kama mnavyojua kijana huyu si geni katika mitandao ya kijamii na vile vile sio geni kwa wengine pia ambao wanamtambua. Sio geni kwangu pia, tumetangamana akiwa katika shule ya upili ya Mandera MSS. Basi karibu ndugu.
Asante, nimeshukuru. Kiswahili yangu hapana mzuri, lakini nitajaribu yangu ya kila kitu.
Sawa, hamna shaka, unaweza pia ongeza Kizungu. Swali la kwanza, majina yako kamili, umezaliwa wapi, umelelewa wapi, unasomea wapi?
Okay, my name is Mohammed Ali. I was born and raised in Mandera town. I joined Bayan Academy 2004 pre-unit and then did my KCPE 2012. Then I joined high school, did my high school KCSE 2016. 17, I joined the Kenya Institute of Mass Communication, where I'm doing my final year class of 2017, 2020. It could have been 2020, but now it's 2021, so because of COVID-19. And I'm doing broadcast journalism. I will be graduating this September, inshallah. Welcome all.
Asante sana, umejitambulisha vizuri. Umesema unasomea taaluma ya utangazaji na unamaliza hivi karibuni mwezi wa Septemba kama sijakosea. Mnaalikwa nyinyi nyote, ewe mpenzi mtazamaji, mnaalikwa muweze kusherekea na kijana huyu mshupavu. Swali lingine ningependa kukuuliza ni nini ambacho imekupelekea ukajiunga na hii kipindi cha Tahidi High? Kwa mara nimekuona ukiongea kwenye TV hii kipindi cha Tahidi High, ni nini imekupelekea ukafika hapo?
Okay, vile nimesema mtaniruhusu tu niongee Kizungu kwa sababu Kiswahili yangu hapana mzuri. So when I was in high school, I used to love drama. I was even the chairman of the drama club in our school when I was a Form 4. I started doing drama since I was Form 1. The 4 years I was in high school, I was doing drama. So for the love of the art and everything, I just fell in love with acting just from Form 1, Form 2, Form 3, Form 4. Then I always loved to be on TV, these national TV stations, these local shows, and you can understand the distance of, at that time I was in Mandera, so you can understand someone in Mandera cannot be doing these big, big stations and big programs because They are done in Nairobi. So when I came to Nairobi and then I joined the Kenya Institute of Mass Communication, I met a friend called Peter Kamau. That is, at that time he was Mr. acting as Mr. Wanyama at Tahidi High. Then went to Selina, called Mr. Biko. So thank you so much, Peter. So it's through him who told me, bro, you can. And then he told me, you're Somali, so there's no Somali person there. So even your chances of making it to TV is so high. So he told me, bro, try. Then I tried after quite some time of him pushing me here and there. Finally, on a Sunday, I went to Nairobi Academy, the location of Tahidi High, and then dropped my papers, that's my CV and stuff. After that, it was on a Sunday. On Wednesday, I received the call of the producer, Rosie. Thank you so much, Rosie. And then she told me, is this Muhammad Ali? And I'm like, yes. So I sent you a script on your email. Please come next Saturday. You're starting off your work, and from there, the rest is history.
Asante sana, umejiunga na Tahidi High. Ni safari ndefu lakini ni fupi. Umeikamilisha talanta yako kwa kuweza kuonekana kwenye TV. Kwanza ulianza ukiwa shule ya upili na ukaendeleza talanta hadi chuo kikuu. Sasa unafanya talanta ya utangazaji pia, taaluma ya utangazaji. Swali lingine ningependa kukuuliza, kuna hii The Walalos ilikuwa inaenea kwenye mtandao ya kijamii na Barak Post. Niliona mkiweka kuna wasomaji wa habari, wasichana mbalimbali walikuwa wanasoma habari kutujuza, lakini siku hizi hamuonekani. Kunani?
Okay, akunani. Okay, it's a joke, by the way. Kwanza, let me start with the Walalos. The Walalos started at 2018. We were doing it with my brothers. Everyone, let me not name them. There are very many. So we did that for almost quite some time. Right now at 52,000 subscribers. Thank you so much to everyone who has subscribed to the Walalos. And I'm very sorry because we have let you down. You are always expecting us to drop new videos. But since COVID-19 started, I think we have started going down and we are not consistent like before, just because, you know, COVID happened. People have just become busy. YouTube is not our thing. We are just doing it for you guys and it's for fun, but it's not our 100% thing that we will be doing forever. So, and everyone has a life to chase. Everyone has something to do. We became a bit busy, so that's why we are not active. But inshallah, we are planning to come back with a big bang. So inshallah, soon we will be back and we won't let you down. And if I go to Barak Post, we have been doing some shows here and there with brothers and sisters. And I can honestly say that we sat down and then thought of, these shows ain't for us. Let's be out of the way and at least try to do documentaries. So we started focusing on documentaries. We are working on some projects, documentaries sana sana. We stopped the shows for now and we say, let's work on the documentaries. And you can understand, all of us, we are not coming from one family. We are different people live in different places. Even if most of us come from Mandera, but we are, you know, everybody is located in a different part of the city. And that means at least coming together is a bit tricky because of the guidelines and stuff. But we're trying our best to bring the documentaries, inshallah, which will be aired soon on our platform. So we are not away, we are just busy. It's just like, yeah. So we are sorry, and we will be back very, very soon, inshallah. Thank you.
Asante sana. Ameeleza kinagaubaga ni nini ambacho imewasibu kuweza kutoonekana katika mtandao wa kijamii The Walalos and Barak Post. Anasema shughuli nyingi, hasa tukikumbwa na hii janga la virusi vya COVID-19. Tuko wimbi la tatu, ni wimbi ambalo inaogopesha zaidi, huku taifa liko mbioni kukabiliana nayo. Asante sana Mohamed Ali, karibu.
Thanks. Thank you so much.
Nimeshukuru unasomea taaluma ya utangazaji, nami pia nasomea taaluma ya utangazaji. Umetoka county 009 Mandera, mimi pia nimetoka 009 Mandera. Tunajivunia, au sio?
Kuwa Mandera. Mandera.
Tumewasalamia watu wa gatuzi la Mandera, hatujawasahau.
Na usahau
Mwalimu pia ni mtu wa Mandera, amewasalimu Mwalimu Abdifatah.
mtu wa Mandera.
Ya, tumekutana ni Manderians, tuko hapa sasa. Bila kupoteza muda, ningependa kumpaza kipaza sauti Mwalimu Abdifatah aweze kuendeleza maswali mengine. Karibu Mwalimu Abdifatah.
Shukran sana Abu.
Jaja jukwani. Haya. Mimi sina mengi ila kusalimia wenzetu wa Mandera pia. Haswa najua huyu atasalimia watu wake kando, mimi nasalimia watu wangu kando. Mimi watu wa Busley nawasalimia vizuri.
Mi nasalimia watu wangu wa Bosnia.
Salimia. Aha.
Mimi nasalamia Mandera kwa ujumla, kwa sababu nimetoka eneo bunge la Banisa, nasalamia Mandera wote kwa ujumla.
Okay.
Haya, shukran sana. Haya. Barak. Maswali zile maswali ambayo kwamba tulitaka haswa sana sana utupe majibu tushamaliza.
Okay.
Aha. Those serious questions. Now I have two types of questions. Moja ni rapid fire questions, ingine ni tricky questions.
Okay.
Na tricky questions wengine watajaribu, viewers mjaribu kujibu kabla msikie jibu, labda hata anaweza kukosea. Sasa wacha nianze na rapid fire questions
Okay.
ambayo kila mtu atakayeungana nasi lazima nitaweza kumuuliza. Uhuru or Ruto? Na sheria ni moja, usinipe explanation. Sawa, una stick na jibu yako.
Weka Raila badala ya Uhuru. Uhuru sasa amemaliza, like his term is over.
Haya, okay.
Weka mtu anataka kukuja sasa.
Haya, Ruto or Raila?
100% Ruto.
Ruto.
Yeah.
Na umefuatisha na 100%.
Ndio.
Haya, Arsenali ama Man U?
Manchester United maxaa ka qaban kartid malahan.
Unajua kuna jamaa mwingine nilimhoji juzi pia yeye akasema Man U.
Dadku waaweynaa taageeraan noocyaalka u deynin Arsenal iyo Chelsea waxyaalaha. Chelsea horta waxaaba taageera dadka boodha boodhada, ma fahamtid?
Maye, mid dadka ciyaalka hadda soo baxayo horta wax laysku afgarto, ciyaalka soo baxayo kooxay taageeraan waa la yaqaanaa. Koox oo ay ka weyn tahay waa abuwaladka oo ka weyn yahay. Waa la ogyahay taas.
Ya Manchester City ah. Awalad qarniga ma ahe, awalad waa legend waaye.
Abuwalad iyo Man U isku facay macnaha.
Maya, taan awaladka waa after Man U soo baxay.
Man U soo baxay. Ay Arsenal dee ciyaalka taageera dhihin Arsenal dee waa Man U waa ogtahay, waa time Man U Arsenal qalqayl idin gelin jirta.
Ciyaal markaa ku dhahayo ma ahan like da'da kama hadlihayay, like adi ciyaal suuqa iska taageero.
Okay. Rapid fire questions meesha ayaa kusoo keenaynaa. Su'aalaha marka qaybta labaad u galaynaa oo tricky questions ke.
Okay.
Marka waxaan rabaa inaa ii sheegto Barak. Waxaa ii sheegay